Ya Kalangalala.
We just come to this place.
Mungu ni mwema sana.
God
Lakini kipekee tuliporudisha taarifa Geita Vijana Kwaya, kama mlivyosikia, tuliweza kuguswa na kufanya kile ambacho tumekizungumza katika madhabahu.
special. And as I told you today,
Lakini mimi mchungaji hata kusababisha pikipiki ikafanya nini?
God used the pastor even to cause to get the motorcycle.
Ikapatikana. Neema ya nani? Hatukujua, lakini Mungu alikuwa amepanga.
It's God's plan.
Mungu awabariki sana na atubariki sisi sote.
God bless you. And God bless us all.
Ombi letu jingine, mchungaji,
Our other request,
tumeanza huduma hii,
we have started this ministry.
tunahitaji kuwezeshwa kwa mambo yafuatayo:
We want to be enabled for these things.
kutuletea wawezeshaji,
You can bring some people who can teach, give seminars,
kutupatia semina ili tuweze kuendelea zaidi.
so that we can continue
Lakini jingine, unapopata ziara
when you get some trips,
aidha za ndani ya nchi,
either inside the country, outside the country.
nje ya nchi, Mungu atatupatia wawakilishi.
God will give us some people to represent.
Tukimpatia nafasi ino na elimu kwenda da mahali popote, kama nilivyozungumza, tunaweza tukampatia Jacobo Honeja na Mwalimu Zakaria,
If we get some places to go to God, we can give some people Jacob and John, they can go and
wakaenda wakatuletea. Hicho kitu kitatufanya sisi tuendelee kukua
it will help us to in
kiroho, lakini imani zetu ziendelee kukua.
even to strengthen our spiritual.
Kwa hiyo hilo ni ombi letu kwa mwenyekiti wa Injili na Misheni.
That's our prayer and the request to the chair, even to our visitor.
Lakini tunaye mgeni, yeye yako mgeni,
In your ideas,
kikundi hiki ukiwazie
please think of this group.
mema kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Think good for this group for God.
Tutakapokuwa timu kubwa
When we are a big team,
wa Tanzania,
the Tanzanian, the Ugandan, the Egyptians, Americans,
Waganda, wa Misri, wa Marekani, kabila zote, kazi hii itaendelea.
all the tribes, this work will continue, will go.
Tunahitaji kumuona Kristo siku atakapokuja kulichukua kanisa,
We want to see Christ. When he will come to take the church,
tuwe ni kanisa ambalo liko hai.
that we should be the church which is alive.
Ombi letu ni hilo.
This is our request.
Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengi ya kuzungumza,
There are many things to talk.
lakini zaidi ya yote tuendelee kuwa na umoja,
More and more, we should continue with unity.
kuombea huduma ya umisheni.
Pray for the mission work.
Na hata tunatamani kwa mchungaji
Even we want the pastor,
utengeneze ratiba ya kuwa na siku ya kuombea kazi ya umisheni.
please make a schedule to pray for the mission.
Hapa tulipo sisi kuna watu wameomba,
When for us who are here, there are some people who have prayed,
wanaojulikana na wasiojulikana.
those who are known and those not known.
Ndiyo maana tunayaona matunda
And that's why we see the fruits in our church.
katika kanisa letu. Watu hawarudi nyuma kumtumikia Mungu
People are not back
pamoja na changamoto, lakini Mungu amekuwa mwema sana.
with all the challenges, but God has been good.
Tulianza kwa shida, tulikuwa tukienda tunarudi na madeni, na inawezekana hata sasa hivi madeni wengine walishasamehe,
We started in difficulty. When we were going out, we will come with the loans. Some loans people have just forgotten, but we continue.
lakini tunaendelea. Kwa hiyo hatua ni nzuri na ina baraka.
The progress is good and with the blessings. Say about seminar then
Tunao wadau wetu ambao wamekuwa wakitusapoti kwa karibu sana
we have some people who have been supporting us in the church,
kutoka kanisani kwetu na mahali pengine, Kahama, Mwanza, Dar.
even other places, all this villages.
Watu hawa wamekuwa wakitushika mkono sana.
There are some people who have been helping us.
Kwa hiyo kwa kanisani kwetu wapo wamama, wako wababa, na katikati yetu yupo mmoja ambaye amekuwa ni kiunganishi kizuri sana kwa ajili ya umisheni, na niombe tu apunge mkono.
In our church, there are women and men, and beside us, there's one here who has been really a good connector.
Mtu mmoja muhimu sana kwenye kazi ya umisheni.
This lady has been so important to
Anasimama madhabahuni kwa aina ya tofauti sana.
She stands
Ametutuma wakiwa pamoja na timu nyingine ambayo iko Geita hapa.
he has sent us. He has sent us.
Tumekwenda, wametuuliza, wametusapoti kutuongezea nguvu huko.
We
Wabariki sana.
Amina.
Blessing to all.
Ndio maana hata sasa huyu mama hakuwepo kanisani, lakini kwa sababu ya kazi hii wakati huu tunaye mahali hapa.
Even if she was not in the church, but she just needed to come to celebrate missions.
Bwana Yesu asifiwe. Nirudi kwa Geita Vijana Kwaya. Leo ni tarehe 7 mwezi wa kwanza.
Back to
Niombe kila mmoja achukue nafasi ya kumwambia Mungu kwamba utamtumikiaje
this today is the first here. Every one of us, what are you asking God to use you for this year?
kwa mwaka huu. Weka malengo yako. Unatamani Mungu akutumieje?
What do you want God to use you?
Unajua tunapomtumikia Mungu,
We have this old lady here.
mama huyu amekuwa ni nitakulinda mpaka kifo kitakapo.
I serve you till this time.
Sawa sawa. Kwa hiyo kazi ya Mungu kwa Mama Mponya pia imekuwa ni baraka katika kundi letu.
So the work of God from this young old lady has been a blessing to us.
Kwa hiyo weka ahadi yako mbele za Bwana kwa ajili ya kumtumikia Mungu, aidha kuwaleta watu kwa Yesu kama vile ambavyo tumeendelea kufanya, lakini kuambia watu kumtumikia pamoja na wewe, sawa, kama vile ambavyo tumempokea mmoja amekuja kujiunga na Geita Vijana Kwaya.
You can plan how to bring people, how you can go bring people to Jesus, but you can be an ambassador to talk to other believers to go to missions.
Anahitaji kutuona sisi ni nuru, anahitaji kutuona sisi tunafanya vizuri ili na yeye aweze kufanya kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
So you can do they can watch you so that other people will see.
Sisi tunapokwenda Manyara, Arusha, sijui wapi, Bukoba, tunahitaji kumuona Mungu akitutumia, lakini tunahitaji kuwa na wengine ambao wanaweza kufanya kazi pamoja na sisi.
We have been going to other places, but we are seeing God helping us.
Bwana Yesu asifiwe. Tembea vizuri, lakini kuwa na mawazo mema kwa ajili ya huduma ya Bwana, kuwa wepesi kwenye nyakati ambazo sisi inawezekana tusiweze.
That God will help us to walk well, so that you can have good ideas for the work of God.
Mungu wetu wa mbinguni atupatie nafasi ya kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Mchungaji na viongozi wa kwaya na kundi kwa ujumla, Mungu atubariki sisi sote. Ni ache nafasi sasa kwa mtumishi wa Mungu pamoja na mgeni. Baba atakuwa na ratiba zake, ikiwezekana ataanza kwa mwinjilisti, lakini pia kwa mama. Tupatie machache ya kutujenga ili kuendelea,
So we give the chance to us.
itakuwa ni njema sana.
Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwanza binafsi ninajivuna kwa kuwa pamoja nanyi na kusimama mbele yenu siku hii ya leo. Na kila ambacho ninapenda kumshukuru Mungu ni kwamba nimekuwa nikitembea nikiwaambia watu neno hili. Nikiwa nikiwatia moyo wa misionari walioko huko mashambani, lakini nimekuwa nikiwatia moyo hata watu wengine wanaojitoa kwa ajili ya kazi ya umisheni. Ni neno moja ambalo nimekuwa nikiwauliza, unajisikiaje pale unapoona ya kwamba wewe umehusika kwa ajili ya jambo fulani? Yaani jambo fulani limetokea, lakini wewe ni msababishaji wa hilo jambo, unajisikiaje? Kwa mfano, kuna mtu ambaye hakuwa na uwezo, ukamsaidia akasoma akawa daktari, alafu ukakuta mahali ni daktari bingwa, anatibu, anafanya, halafu wewe ukakutana na ukamuona, moyoni mwako unajisikiaje kwamba mimi nilihusika kumfikisha huyu mtu mahali hapa? Sasa na mimi swali kama hilo nimekuwa nikiwauliza watu ya kwamba unajisikiaje tutakapofika mbinguni ukaona kwamba mimi kwa sababu nilitoa mali yangu, kwa sababu nilienda, kwa sababu nilimhubiri huyu mtu amefika mbinguni. Yaani nisingeenda asingekuwepo. Lakini hapa duniani unajisikiaje ukienda mahali ukafika ukapata ushuhuda ya kwamba hili kanisa tusingekuja lisingekuwepo? Yaani Mungu angetumia, lakini kibinadamu sisi tumesababisha hili kanisa kuwepo. Kwa hiyo unapoenda moyo wako unajisikiaje? Yaani unaonaje? Na sasa tunapozungumza juu ya Geita Vijana Kwaya, sisi kama bodi ya Injili na misheni ya kanisa la AICT. Tumewachukua Geita Vijana Kwaya kama mfano kwa sababu mmesababisha mlipuko wa umisheni katika kanisa letu. Geita Vijana Kwaya tumeandaa kongamano la viongozi wa kwaya za AICT na Geita Vijana Kwaya mkiwa ninyi ndio vinara, yani nyie niseme ndio wasemaji wakuu, yani kwa sababu ninyi ndio wasababishaji, ndio watoa ushuhuda. Kwa hiyo tumepanga, tunaitengeneza tarehe vizuri, naenda kukutana na mkurugenzi Simbiti kesho, tuweke ratiba vizuri itakuwa ni lini, lakini tunajaribu, tumependekeza mwezi wa 3 tutakuwa na kwaya, viongozi wa kwaya katika kanisa lote. Tumepanga kwaya, tukazihesabu kwaya wale wenye mzigo na wakereketwa, lakini hatukuchukua wakereketwa tu, tumesema hata wale ambao sio wakereketwa wengine wanatakiwa wavutwe hivi, na wao tumefanyaje? Tumewakusanya. Lakini kichocheo ni Geita Vijana Kwaya. Sasa tumepanga tutakuwa na viongozi, kongamano la viongozi wa kwaya katika kanisa letu. Tunaanza na kwaya chache, baadaye tunahitaji kufanya viongozi wa kwaya ikiwezekana wengi ambao watakuwa na mzigo wa umisheni. Kichocheo kikubwa sana kwa kanisa letu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunajivunia kwa huduma yenu ambao Mungu anawatumia kuifanya. Lakini sasa turudi sasa huku kwenye ushuhuda. Miaka 3 au 4 imepita, mlikuja kufanya kazi kule eneo la Umasaini. Mlifika Samunge, Mama ulifika Samunge pale kwa babu, mkateremka chini ya mlima ule, mlima mrefu, mkaingia Ziwa Natroni, kule kwenye joto ambalo hata huwezi kulala ndani. Kwa hiyo mkafika kule, mlijitosa, mkaja sehemu tunaitaga ni mwisho, karibu mwisho wa dunia kule. Sasa mkafanya kazi wiki nzima, mlikaa mkavumilia, na Mungu akawatumia kiukweli ukweli. Kwa maombi yenu na kwa nguvu mliowekeza, Mungu amefungua njia, makanisa yamepandwa. Mlifungua kanisa pale Samunge mjini, mwenyekiti wa kijiji akamwamini Yesu na wengine wakamwamini Yesu hapo. Na kutoka pale Samunge makanisa karibu 5 yamefunguliwa, kwa sababu tuna Samunge pale tulipoanzisha, alafu limefunguliwa kanisa lingine hapo tena Samunge la pili. Kuna kanisa limefunguliwa kule Mageri, kuna kanisa limefunguliwa Tinaga, kuna kanisa limefunguliwa kule Umasaini pale ambako huyu Musa yule Masai ambaye mlimsaidia hapa kufunga ndoa yake limefunguliwa pale Loliondo mjini, Waso kanisa limefunguliwa. Kwa hiyo kutoka Samunge kuna makanisa 6. Amen. Kwa hiyo sasa mbegu mlipanda moja, lakini hivyo. Lakini huko Samunge si hivyo tu. Kuna wale wainjilisti wa Samunge ambao wasonjo wanaokuja kusoma hapa Geita GCC. Mmekuwa mkiwasapoti, mmekuwa mkiwatia moyo wanapokwama, mmekuwa mkifanyaje? Mkiwawezesha. Wanapokuja huko wanajisikia wako nyumbani. Yani wanaona, yani wao wakisema Geita Vijana Kwaya wanaona ni kama nyumbani kwao wanakuja. Kwa hiyo hiyo ni mzigo, ni kazi kubwa. Ninyi mnaweza mkaona tu hili ni jambo tu la kawaida. Yani mnaona Waswahili wanasema ize ize, lakini ni kitu kikubwa sana. Tunateremka kule Pinyinyi, muliteremka mkakaa kule. Mnakumbuka mlipokuja tulikuwaga watu watatu kama sio wanne washirika wakati mlikuja kuhubiri ule mkutano. Tulikuwa pale chini ya mti ule mswaki, mnakumbuka tunaendaga tunafanya maombi pale.
Kwa hiyo lakini leo tunapozungumza habari ya Pinyinyi, tunazungumza juu ya watu 40, watu 50, unaona? Kutoka Pinyinyi makanisa yamefunguliwa. Limefunguliwa kanisa Laika, limefungua kanisa huku kwa mtumishi wa Mungu Deo Njuleni. Lakini Pinyinyi ndio imekuwa ikisapoti haya makanisa yote ambayo yaliyoko huko. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya Loliondo peke yake, tunaona karibia makanisa 10. Yani tunaona ni makanisa mengi yakiendelea. Kwa hiyo watu wa Geita Vijana Kwaya, sisi kama kanisa tunatiwa moyo sana na huduma yenu. Wiki iliyopita kufungua mwaka, tulienda kufanya mkutano kule. Tulienda na Christina amefika kule Pinyinyi, lakini tulikuwa na mkutano mkubwa. Na mimi watu wote wakawa wanashangaa, wanasema huu mkutano haujawahi kutokea. Lakini nadhani watu walijua tu kwamba wale wanakwaya wa Geita wamekuja tena. Kwa hiyo ilileta, yani watu walikuwa ni wengi. Yani wengi wa Masai, wengi, tulikuwa na mkutano mkubwa.
Amina.
Kwa hiyo mimi ya kwangu ni kama hayo ambayo mimi ninapenda kuwatia moyo. Zipo changamoto nyingi, mna kazi nyingi, lakini ukumbuke hivi, kadiri ambavyo Mungu anaendelea kukubariki ndivyo unavyopata watu wengi wahitaji. Yaani hilo ni vizuri na lenyewe tulijue. Kadiri Mungu anavyokuwezesha, kadiri Mungu anavyokubariki, ndivyo unavyopata watu wengi wanakuhitaji. Aidha wanakuhitaji kwa fedha au wanakuhitaji uende kwao, wanakuita. Tunakumbuka mtu mmoja